Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Petro Magoti ameomba wanafunzi wanaoenda kujiunga na chuo kikuu waendelee kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuomba mikopo hiyo. Amesema wanafunzi wengi wamekuwa wakilalamika kuwa wanapoenda kuapply mikopo stationari wamekuwa wakitozwa fedha nyingi, kitu ambacho kimekuwa kikipelekea wanafunzi hawa kushindwa kuomba mikopo hiyo. Magoti amesema ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe imejitolea kuwapa semina wanafunzi hawa.
Wanafunzi wanaotaka kuanza diploma na wanafunzi wanaenda kuanza chuo kikuu baada ya kumaliza form 6. Bodi ya mikopo imefungua dirisha la watu kujisajili kuomba mikopo. Tutawasaidia kuomba mikopo bure. Wewe njoo na vyeti vyako na nyaraka zako zote.
Nitaenda kunukuu. Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 916.5 kwa ajili ya mikopo kwa wanafunzi wanaoenda kujiunga na chuo kikuu, amesema DC Magoti.
Pesa ambayo Mheshimiwa Rais ametenga bajeti ya mwaka huu bilioni 916.5 2025 2026, ambayo kwa mwaka huu wa fedha 2024 na 25 jumla ya wanafunzi 252,000 wanaenda kupata mkopo bure, inaitwa bumu. Na hii ambao wanasoma sasa hivi mna bahati ya kipekee, kila siku Mheshimiwa Rais anakupa shilingi 10,000 ya kula, ambaye amepata sifa za kwenda chuo kikuu. Kwa hiyo unaweza ukawa unaishi chuoni unalipwa mshahara, inaitwa bumu. 10,000 ni nyingi sana. Someni sana ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, niwaombe sana walimu, wazazi, walezi, hakikisheni siku ya tarehe 5 mwezi wa 9, wa 8 mwaka 2025 wanafunzi, wazazi na walezi wanaruhusu watoto wao waje waliomaliza kidato cha tano ya kidato cha sita ambao wanaenda chuo kikuu, basi tuwape utaratibu wa kuwasaidia kuomba mikopo. Lakini vile vile bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imetoa utaratibu pia wa wanafunzi ambao wana sifa wanapewa mikopo ngazi ya diploma. Kwa hiyo kama una sifa za elimu ya diploma unaenda chuo kikuu, njoo takupa semina jinsi gani utakavyosoma. Zamani diploma ulikuwa upewe mikopo, lakini sasa hivi diploma unapigwa mikopo, degree unapigwa mikopo. Sasa tatizo liko wapi? Soma certificate mwaka wako mmoja, unapata sifa, unaingia diploma, unapigwa mkopo. Lakini vile vile kuna kitu kinaitwa Samia Scholarship. Samia Scholarship ni wanafunzi waliosoma masomo ya science, wana ufaulu mzuri wa hali ya juu. Pale wewe unasoma zaidi ya kuwa mtu ambaye yuko honeymoon. Hao bajeti yao iko juu, pesa nyingi sana, kwa sababu wale ni watu wa science, unatakiwa utulivu. Na hapa Mheshimiwa Rais ameweka fungu la kutosha kweli kweli, ambao una ufaulu wa juu wa kidato cha sita katika taasisi za science. Na mimi naomba sana ndugu zangu wana Kisarawe, niliwaambia kwamba acheni watoto wasome, sisi tutapambana hali na mali watoto wenu waweze kupata mikopo. Sasa mzigo huu hapa, tuna bilioni 900, hao ni wa degree, tuna hela ya kutosha diploma. Bajeti ya mwaka huu Mheshimiwa Rais ameongeza bilioni 200. Ukizipanga hapa bilioni 200, bilioni 900 zinafika mpaka kwetu Butiama 10,000 10,000 barabarani hivi na kurudi, unarudi, yaani unaenda Butiama 10,000 10,000 unatandika, alafu tena unatandiza. Kwa hiyo huko inaenda inatandika mpaka huko. Hiyo yote Mheshimiwa Rais ameleta kwa ajili ya watoto wenu. Tumwombee Mheshimiwa Rais, ni mtu mwenye upendo, mtu mwenye kujali, mtu mwenye kuthamini. Tuache nongwa, tuache tamaa ya uongozi wa kumchafua Mheshimiwa Rais wetu. Yule ni mzazi, naye ana watoto kama wewe mama yako alivyo na watoto, ana wajukuu. Tupunguze kumsema vibaya Mheshimiwa Rais. Mimi nawaambia kama kweli Mungu yupo, watu mtachomwa sana vibaya midomo. Kila mtu amepewa fursa, ni tamaa tu inasababisha tunaongea mambo mabaya kwa Mheshimiwa Rais na kwa serikali yake.